Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka amefika siku ya leo kufika hapa. Napenda kuwashukuru ndugu zangu wote walionisapoti kwenye mashindano yangu haya niliyoenda kucheza juzi, ndugu wa Tanzania kwa ujumla na jopo langu lote kwa ujumla. Napenda kumshukuru kocha wangu Haji Pela, yeye ndo kaka yangu, ndo baba yangu. Napenda kuwashukuru uongozi wangu wote kwa ujumla wa J Smart Barber Shop. Napenda kumshukuru ndugu yangu hapa ndo semaji langu. Napenda kumshukuru na nipo hapa na mwajibu wangu wa sheria, mwajibu wangu yupo nyuma hapa. Umeona, napenda kumshukuru na diwani wangu wa kata. Mimi napenda kuwaambia Tanzania bwana, watu waliokuwa wanamdharau Hamad Furahisha, nadhani wamemuona jinsi alivyo. Napenda kwanza kusema jambo moja kwamba mimi ni Hamadi, ni Hamadi Furahisha. Yaani kuna watu ambao mimi wananitambua ambao walikuwa kwenye kumeza macha. Kuna wengine walikuwa ni hawajanifahamu. Sasa wamenifahamu juzi. Nataka niwaambie kwamba nataka nifanyie makubwa nchi yetu ya Tanzania. Sio kimasiala, naambia nipo serious, nataka niifanyie makubwa nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kingine napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo kila kitu hapa Tanzania. Na kingine napenda kumshukuru huyu jamaa huyu inabidi nimtaje, Hassan Mwakinyo. Yaani wewe usifanye masiala ifaiti kwa wewe. Ukitoka wewe anaingia Hassan Mwakinyo hapa Tanzania. Ah, sio kweli. Unajua inamaanisha yeye kaniamini. Napenda sana kumshukuru Hassan Mwakinyo, na kuna watu kama wao wanamsema sema vibaya, wanamzungumza vibaya, ni kwa wao. Hiyo ni roho tu ya jealousy kwa kupitia kwa watu. Lakini Hassan Mwakinyo mimi ninavyomuona kwangu yupo very good. Hana baya aina yoyote. Umeona? Napenda kumshukuru sana. Kama juzi kati nasikia aliongea sana kwamba bwana Furahisha alikuja JKT alinipokea. Ni kweli, sio kama kaongea labda kutoka labda muoni mwa, yaani ni kweli kabisa kaja JKT nimempokea kweli. Na nimwelekeza vitu baadhi ndugu yangu yule pale. Napenda kumshukuru sana kunipa nafasi hii Big Time Media, Azam Media nao pia na Tanzania wote kwa ujumla wanaosupport. Da, mimi napenda kuwashukuru. Yaani ni kikubwa mimi tumwaita hapa kwamba kuwashukuru wote waliotusupport katika hii mechi. Umeona? Hata Sitatimea wa mtaa wetu anakuja. Sitatimea naye, napenda kumshukuru wote kwa ujumla. Ila mimi napenda kuambia kwamba ngumi zimepigwa na watu wote wameona. Yule nimempiga kama mke wangu. Nimemgaragaza garagaza. Alafu nimewaoneshea njia watu kwamba bwana Enock Phiri anapigwa vipi. Kuna watu wananiambia kumbe ndo anapigwa hivyo, anapiga piga simu zao. Nikamwambia mimi nawafundishia huyu mtu jinsi gani anapopigwa. Unajua kutoka mikono mizuri tupo kwa kocha wangu Pela hapa. Kanaambia yule bwana anapigwa hivi, anapigwa hivi, anapigwa. Usiona mapepe mdogo mwanangu. Na kweli alivyoniambia ni vile vile. Da, mimi napenda kuwashukuru sana. Ila kuna ndugu zangu wamoja wanaitwa Friend Gym pale Temeke nao wamenisupport sana. Wamenisupport sana kwa ujumla. Kwa Tanzania tumewaita hapa kwa ajili ya kuwashukuru. Hili mechi imeenda salama na imeisha salama. Bondia wao nipo salama na nimewaletea zawadi walionituma wote ndugu zangu wa Tanzania. Mkanda umebaki hapa Tanzania. Sina mengi kwa ajili ya kuambia ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja kuwashukuru wote kwa ujumla. Asanteni sana. Kuambia Tanzania kwamba Mwakinyo alivyosema vile katika fight zote napenda kuangalia fight ya Hamad Furahisha. Mimi ndo kazidi kunipa morali wa hali ya juu. Kutoka na mimi yeye mwenyewe ananijua, ndio maana akasema hivyo, ananijua uwezo wangu mimi upoje kwa sababu nilikuwa naye JKT. Ndio maana yeye mwenyewe akaamini moja kwa moja kwamba bwana Furahisha fight yake lazima mimi niangalie, na ananijua jinsi nilivyo.
Furahisha, mimi na swali.
Wao wanamtendea vibaya kutoka na vipi? Mwakinyo kajiandaa na yule bondia kajiandaa. Wenyewe wanakuambia kwamba vipi ukijiandaa vizuri utafanya vizuri. Kwa hiyo Mwakinyo pale yeye kajiandaa kwa mashindano, ndio maana yule jamaa kampiga raundi ya pili. Kuna watu ambao wanasema wao sijui kaletewa ndizi, sijui kaletewa nini, sio kweli. Mtu wote anaenda shamba lazima ategemee mavuno. Kwa hiyo Mwakinyo yeye kaenda shamba kavuna.
Kuna maana watu wanatakiwa wampongeze, sio kumponda.
Wanatakiwa wampongeze sio kumponda. Yaani tatizo sio wa Tanzania hapa, wewe ukipigwa utasemwa, ukishinda wewe bwana wewe umepigwa ndizi, kwa hiyo sisi tuwafanyie nini sio wa Tanzania? Lakini Mwakinyo kafanya kweli.
Kwa upande wako
Watu wote wanaomdisi Mwakinyo au wanaomsema Mwakinyo kwamba sisi tunatakiwa tupendane. Mmoja wetu wote akishinda tunatakiwa tumpe pongezi, kashinda kwa amani, sio kuja kufanyeje kumdhihaki kwamba bwana wewe umebeba bondia gani, umebeba bondia gani. Kwamba vipi, yani kwamba Mwakinyo ni bondia mzuri, Jambo la kwanza. Na watu ambao wanamzungumzia Mwakinyo au sio bwana, hao wanatakiwa kwanza yani hawa, yani kama nikopo mimi ningewaambia nyinyi bwana, nyinyi hamfai. Kutokana natakiwa sisi wa Tanzania hapa mwenzetu mmoja wetu akishinda tunatakiwa tumpe pongezi. Kama Mwakinyo wanasema kagewa bondia ambaye sijui ndizi sijui nini. So wa kwanza yeye, unajua zamani huko kina Tyson walikuwa wanampiga mtu raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo itawezekana vipi yeye? Kwa hiyo kushinda raundi ya pili, mimi kwake kwangu mimi naona jambo la furaha, na wote wa Tanzania wote wanamzia Mwakinyo. Mimi naambia sio kweli, tunajua bondia kajiandaa, ndio maana katoka nchini kwao kuja huku. Mwakinyo ni bondia bora Tanzania. Wakati kitu kimoja kwamba kuna watu ndio maana walikuja kwa shangwe juu kuja kuangalia mechi yangu mimi. Kuna watu walinibeza kwamba mimi sitoboi. Kuna watu wamekuja, lakini sio kama wamekuja kirosa. Kirosa walikuja kwamba bwana wewe ngoja tuangalie ufresha kweli ataweza. Umeona? Mimi napenda kuwashukuru kwamba tunajua watu wote, mimi sina bifu na mtu wote, au sio bwana? Wewe kama kaja kuniangalia na uwepo wake au ni mtazamo wake umeona hivyo ni sawa. Unaona bondia fili yule mtu, kwa sababu mimi ni bondia, nikiwa nacheza na mtu ambaye kama nimempiga ngumi kali ya kumfanya yeye alewe, mimi naelewa. Lakini yule nikwambie, yule ni mfupa ujue. Unaweza kumpiga katika hivi, ukienda ovyo ovyo unakaa wewe. Kwani hao wenzetu waliotangulia kweli kuwaje? Si walikuwa wanajiona wao bwana tushamaliza. Kumbe jamaa yule ana mitego yake. Yule ni sio mtu mzuri. Mwambie tu kwamba sio kweli. Yaani mtu yote ambaye anayetoka nchini kwake kuja nchi nyingine kwamba kwa ajili ya kupigana au kufanya kazi kwa ina maisha ukajiandaa. Sio babu. Sio babu. Ni bondia, ni mzuri, ila ni maneno tu ya watu, unajua kwenye mtazamo wao wao jinsi wanavyoona. Lakini kwa sisi tunavyoona, mtu yote anayekwenda shamba anategemea kuvuna mazuri. Kwa nafikiri yule akatoka kwao sikagea kabeba bendera ya kwa nchini kwao, kaja huku kwa ajili ya kufanyaje? Kupambana. Kwa hiyo wao wanasema kwamba bondia ni mzee, si kagewa ndizi, si nani. Na wao na wao kuna watu waligewa na watu kama hao na wakapigwa. Wapo watu waligewa vitu kama hivyo.
Fresh, hebu
Ikiwa wewe kwanza ukishapata rekodi kama ile pale, unatakiwa kwanza una kitu kimoja kwamba ukae utafakari unacheza naye vipi na utamuingilia vipi huyo mtu ili mradi wewe ushinde, kwa sababu ile rekodi yake tu inakutisha.
ilikuwaje?
Lazima uwe na, yaani kwa sababu umebondia unatakiwa kwanza uwe na moyo na hofu ya kwamba bwana mtazama, mimi kumbe huyu kumbe yupo hivi. Kwa hiyo unatakiwa wewe utreni kwa nguvu sana ili mradi kutokana na zile wewe zile rekodi zake unajua lazima zikutishe kwanza zile rekodi zake.
Zinatishaje, zikoje rekodi zake?
Hajawahi kupigwa. Sasa utasemaje wewe si mzee si hajawahi kupigwa yule.
Habari furahisha.
Yaani mimi muona mimi kama mimi nataka kwamba management ndio inahusika na alafu kwamba vipi mapromota wenyewe wameona kazi iliyofanyika pale. Siwezi kumtaja mtu kwa nikimaliza nitamtaja na hamna. Unajua ile katika hali ya kuhamasisha tu ngumi au michezo. Mimi nataka niwaambie kama promoter hapo na kazi wameiona, kama yoyote anahitaji kuja kufanya kazi na mimi, uongozi wangu wote upo, kuna kocha wangu, kuna meneja, kuna uongozi wangu jumla wote upo. Kwa hiyo watawapigia viongozi wangu ili mradi ufanye kazi.
Swali langu la mwisho kabisa.
Mtu yoyote akija anafanya biashara, mimi nimemzungumzia watu, kuna watu wanamzungumza, mimi nimezungumzia kwa upande wa kwangu mimi, sijamsema mtu vibaya. Kwa upande wa kwangu mimi Mwakinyo namuona kwangu bora. Kwa hiyo na yeyote atakayefanya vizuri kwangu mimi ni bora tu. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo mimi sijamzungumzia mtu vibaya. Kwa yeyote atakayefanya vizuri kama Hassan Mwakinyo, mimi kwangu mimi namuona okay kwangu.
Enoki ni kama anakutaka.
Kazi nyingine zinakuja. Tulitakiwa si wote tupendane, si wote tunafanya kazi moja, tunataka tupendane. Kwa hiyo tukiwekeana bifu wenyewe kwa wenyewe, vipaji vyetu tunakuwa tunafanyaje, tunavididimiza. Tunatakiwa kiufupi si tupendane. Ni hayo.